Asante.
Jina lako halisi ni nani? Ni Kipepeo hili ama una jina lingine?
Mimi naitwa Rahma.
Rahma. Ilikuwaje sasa kutumia jina Kipepeo hili?
Kwa sababu ni jina la sanaa.
Ah, Baba Asma ndo alikupa hilo jina.
Amna, huko nilipokuwa nafanya mazoezi, mimi mwenyewe nikasema nijiite Kipepeo.
Ah. Ila jina naona limekaa mahala pake au kama linapoya poa.
Ndio hivyo.
Niko vizuri. Jina limekaa sehemu yake. Sawa. Uhusika wako wa kile ambacho unakiigiza kwenye tamthilia ya Dunia ni vitu ambavyo vimekutokea, vishawahi kukutokea, kuna rafiki yako ambaye alishawahi kumkuta ama ndo umekutana nayo tu kwenye tamthilia?
Yaani ukipewa husika kama msanii inabidi ucheze, yani uvae kama mtu fulani. Yaani wadada wale wa charuko, yani ipo, kwa hiyo inabidi uvae husika. Kwamba sio mimi sio kwamba nipo hivyo. Hapana, nimevaa husika wa mtu fulani.
Ah, unahisi unautendea yake? Naona umeanza kuchangamka kama Kipepeo mwenyewe sasa.
Ndio hivyo.
Lakini hujawahi kukutana nayo yale ambayo unayafanya?
Kwa maeneo ambayo nimeishi hayo.
Ah, kuna watu ambao unaona umekutana nayo. Ila wewe hapana.
Hapana.
Umewahi, hujawahi kujiuza wewe?
Hapana. Hapana, sijawahi.
Hujawahi kuchukua hela kwa mwanaume wewe?
Hapana.
Kweli? Sio hapana, unaogopa kamera.
Hamna.
Lakini kwa hiki ambacho uhusika ambao Baba Asma amekupa, unahisi hajakutafutia neno kweli?
Eh?
Uhusika ambao Baba Asma amekupa hajakutafutia neno kweli, watu hawakusemi labda wewe dada si ni na nini na nini?
Watu lazima waseme kwa sababu ushaamua kuvaa husika wa mtu fulani anayejiuza. Kwa hiyo watu yani nawafurahisha wale wadada kweli wanaofanya hizo biashara na pia nawauzi wale watu ambao hawapendezewi na hichi ninachokifanya.
Mwisho siku maisha yetu yaendelee kwa hivyo hivyo.
Hamna. Hawezi akaendelea kwa hivyo hivyo kwa sababu mimi nimeshavaa husika wa mtu mwingine.
Comment DM zile ambazo watu wanakutumia tumia hivi hivi, hamna ambao wanakusema vibaya?
Hamna.
Kweli? Unajua watu wanaanza kaja DM je kukusema wewe tabia gani wewe mdada si ni nani, mambo gani unayofanya wewe?
Wapo wanaosema kwamba uache, yani wanasahau kama mimi ni msanii, kwamba pale naigiza. Kwa hiyo ndo wengine wakunishauri wapo kibao tu.
Kwa ujumla tamthilia ya Dunia imekupeleka wapi zaidi?
Yani imenipeleka mbali. Yani mpaka nimefika hapa, imejulikana Kipepeo ni nani. Kiukweli imenipeleka mbali sana. Na pia namshukuru bosi wangu Baba Asma. Kwa aliponifikisha hapa.
Ndugu jamaa na marafiki wanakuambiaje kwa usika wako ambao umecheza?
Wanafurahia, wanapenda.
Baba, mama.
Ndo wanafurahia. Kwanza babangu na mamangu ndo mashabiki zangu wakubwa.
We.
Yaani wakiniona tu kwanza wanafurahi, wanacheka hivyo yani.
Kwa yale unayofanya. Bado baba anafurahia.
Kwa sababu yani nimevaa.
Si nipi ambayo ilikuumiza sana kwenye zile zote ambazo umezicheza?
Si niloliumiza. Nimepata mimba afu mimi biashara zangu ni za kujiuza. Kwa hiyo nimeona hela sijui nafanya nini. Hivyo yani hicho ndio kilichoniumiza kwa sababu bado kazi yangu yani bado naiendeleza. Alafu tayari imeshakuja kuharibika kwa sababu ya mimba.
Utalea mimba au utaendelea na kazi?
Hayo tumwachie Baba Asma.
Kwa utabiri tu unahisi itawezekana kweli uendelee na kazi ili hali una kitu tumboni?
Siwezi kutabiri, sijui.
Au Kavumba anachukua mzigo moja kwa moja?
Inawezekana pia, kila kitu kinawezekana.
Kile chuma ni mtu design gani hasa? Maana kile ni chuma. Hebu tumdescribe, tumuelezee kidogo.
Kavumba ni mwanaume ambaye yeye kutoa hela yake ni ngumu sana. Umeona? Kwa hiyo kumpa mwanamke hela yani kwake anaona kama ni si ni jambo kubwa. Kwa hiyo anaamua tu aweke bajeti yake shilingi 50,000 basi. Kwamba hapa nikishatoa 50,000 yangu lazima nipite na huyu mwanamke.
Mwisho wa siku kama familia nzima anaenda kuwakula yani. Kisha kula wawili wale. Jina yataingia kwenye mfumo.
Sijajua.
Ah, kila na yule bwana yule atakuwa mwamba. Ama na wote wanamaliza wote.
Ndio hivyo.
Tamthilia ya Dunia kuna kitu chote ambacho imekuongezea, una kitu ambacho unasema da, hiki nisingeweza kukipata kama sio tamthilia ya Dunia?
Yeah. Si ndo kama hivyo yani kwanza narudia tena naendelea kumshukuru Baba Asma kwa sababu mpaka hapa nimefika. Jambo la kumshukuru Mungu sana.
Uliwahi kuhisi siku moja ungekuwa hapo? Uliwahi kuwaza au kuhisi siku moja ungekuwa hapo?
Ndoto zangu mimi ni kufika mbali na namshukuru pia nimefika hapa na ndo naona ni sehemu yangu ya mafanikio.
Wewe ni shabiki wa kile ambacho anakifanya Kipepeo?
Nashabikia pia ninachokifanya.
Unapenda kile ambacho Kipepeo anakifanya?
Kwa ile tabia ya Kipepeo sio kweli, haifundishi jamii. Inavunja maadili. Lakini pia tunakuja kuonesha kwamba hicho unachokifanya kinaweza kikakuletea madhara pia. Ushaona? Kwa hiyo sifurahii.
Kuna funzo lote ambalo Kipepeo kama Kipepeo anawapa wadada pale wapenda kujiuza kwamba kuna mimba hapo kazini, sio itakuwaje?
Hilo funzo pia. Kwa sababu kama unafanya kazi yako, kuwa makini na kazi unayoifanya. Usije ukakurupuka.
Ile siku ambayo unajifanya kwamba wewe hujazoea yale mambo, unakutana Kavumba nini na nini, da. Kasema wewe mwanamke huyu. Hivi ulikuwa unajisikiaje pale kuongopa vile?
Si ndo kazi ilivyonitaka niwe hivyo. Kazi ndio imetaka mimi nidanganye.
Mimi sijawahi.
Sijawahi.
Mimi sijui hayo mambo.
Sijui wewe unaniona mimi najua.
Kwani unataka unaonekana kwa macho?
Kama ikaweza kuniona mimi mstaarabu kwa macho na hajanijua mimi undani wangu. Sikaona kabisa mtu fulani kweli hajawahi.
Na pale kuja kujua kwamba kumbe hadi ndugu yako kashamkula da.
Nimekuja kujua baadaye sana nitafanyaje?
Haina jinsi. Anyway, waambie kitu basi mashabiki zako, watu ambao wanapenda kile ambacho Kipepeo anakifanya.
Mimi nawapenda sana na waendelee kufuatilia series yetu. Naendelee kutupa moyo, wasituvunje moyo. Maana yake sometimes hata ukisema comment na comment muda mwingine zinakata Lakini huna jinsi, yani hivyo yani. Kwa hiyo endelee kutufuatilia, huwa tunawapenda sana.
Comment ipi ambayo kama inakuwa kata fulani hivi?
Hamna, yani kuna zile comment ambazo ukikutana nazo unasema da, kweli ni Kipepeo anafanya hili jambo lakini inaumiza.
Sawa bwana, mimi nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru pia.
Kipepeo kwenye dunia hana akili timamu.
Ilikuwaje tukaingia kwenye sanaa?
Ni process kidogo, kwa sababu of course kazi za Basma nazifuatiliaga tangu muda, ila nilivyoanzaga kuiona kazi yake ya Dunia ndo nilianzaga kumDM, akaniambiaga nimtafute WhatsApp, nikamtumia picha zangu, akaniambia usika ukipatikana ambao unaendana na wewe kutafuta. Na kweli nikakaa kaa kama kitu kama cha wiki sijui wiki mbili kama bahati, akanipigiaga simu akaniambia unatakiwa uje ushuti, usika wako utakuwa hivi na hivi. Alinielezea,
Haikuwa ngumu?
haikuwa ngumu kwa sababu ni kitu ambacho nakipenda na nilikuwa natamani tangu muda mrefu, yani tangu nakuwa nilikuwa natamani na mimi one day nije nisimame mbele ya kamera niigize, yani niwasilishe ujumbe kwa jamii.